Msanii kutoka nchini Marekani Jason Derulo alipata mwaliko wa kutumbuiza South Africa kwenye tamasha la DStv Delicious mjini Johannesburg siku ya tarehe 21 Septemba mwaka 2024, ambapo ndiyo ilikuwa siku ya kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa. Baada ya Jason Derulo kupokea mwaliko huo, hakumwacha mbali msanii mwenzie kutoka Tanzania Diamond Platnumz, hivyo aliamua kumuita South Africa wapige show pamoja kutokana na kolabo ambayo walifanya pamoja inayojulikana kwa jina la Komasava Remix. Hata hivyo, Diamond Platnumz akuonyesha ubinafsi, aliwachukua Chley pamoja na Khalil Harrison kwa sababu hata wao wanahusika katika wimbo huo licha ya kuwa wimbo ni wa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond aliwachukua watoto wake wawili Nillan na Tiffah ili kuwakutanisha na Jason Derulo kwa mara ya kwanza kabisa. Kiukweli ilipigika show kubwa sana pale Johannesburg nchini South Africa, na hii ndiyo mara ya kwanza kabisa Diamond kuperform na Jason Derulo kwenye stage moja. Hiki ni kitu kikubwa ambacho kitaweka historia nzuri sana kwa msanii Diamond Platnumz, kwani msanii Jason ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kule Marekani, na ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye mtandao wa TikTok. Yeye ndo anaongoza kwa wafuasi wengi sana katika mtandao huo. Sina la ziada, anahitimisha kwa kusema Diamond anaiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Pongezi ziende kwake Diamond Platnumz is the next level. Jina langu ni Chosen One TZ na hii ni Connection TV.
Bathini bathini ebathi halala.